Tunavyokwenda hivi, mshikamano wa Watanzania unaachia polepole. Vijana wangu na vijana wa Chama cha Mapinduzi, kwa kuwa ni mara ya kwanza nakutana nanyi kwa umoja huu toka tumemaliza uchaguzi, nitumie fursa hii kuwashukuru sana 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 kwa kazi kubwa na nzuri mlioifanya wakati wa kampeni na wakati wa uchaguzi. Tunawashukuru sana. Tulikuwa na vijana wa aina zote, vijana wa Chama cha Mapinduzi, vijana wahamasishaji, vijana wa vyuo mama asemewe, vijana wasanii, vijana wa kila sekta tulikuwa nao katika kampeni zetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana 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 kwa kukiletea Chama cha Mapinduzi ushindi wa 97%. Shukrani sana. Katika hatua nyingine, vijana wangu, nitumie pia fursa hii kwa moyo wa dhati kabisa kuwashukuru na kuwapongeza vijana na wananchi wote mliojitokeza kujumuika katika kongamano hili kwa ajili ya kuadhimisha miaka 62 ya muungano wetu adhimu na wa kipekee ndani ya bara la Afrika. Kuja kwangu hapa kumenipa faraja kwa sababu kabla sijaingia ndani ya ukumbi huu nimepitishwa kuangalia ujenzi wa vyumba vya mabweni pamoja na kiwanda cha uchapishaji. Na hapa nataka niwashukuru wote waliodhamini ujenzi wa vyumba vya mabweni. Nawashukuru sana. Lakini wito wangu na katika maelezo niliyopewa, bado tuna ujenzi unaendelea. Tuna mabweni mengine yanataka kujengwa, ni waombe wengine zaidi wajitokeze ili kudhamini ujenzi wa mabweni. Lakini pia nilipitishwa kwenye kiwanda cha uchapishaji. Nimefarijika sana na maendeleo mazuri yaliyopatikana. Hongereni sana vijana wetu kwa maono na utekelezaji wa miradi hii. Nilipopitishwa kiwanda cha uchapishaji, nimeona kazi nzuri inayofanywa pale ndani, lakini nimeambiwa bado kuna mashine zinahitajika, na nikaambiwa mashine zile ili zipatikane kunahitajika milioni 180 ili tupate mashine zote na kiwanda kiwe kimetimia. Nataka kuwaambia vijana wangu, wiki inayoanza kesho haitafika Ijumaa, milioni 180 zitapatikana. Vijana oye! Vijana oye! Vile vile niwapongeze wale wote waliojitolea kwa hali na mali kufanikisha miradi hii. Asanteni sana. Mmetekeleza kwa vitendo kauli ya wahenga isemayo, umoja ni nguvu na utengano. Aidha, nitoe pongezi zangu za dhati kwa uongozi wa UVCCM kwa kuandaa mafunzo ya uongozi na uzalendo kwa makatibu wa jumuiya hii wa wilaya zote na makatibu wasaidizi wa mikoa kwa Tanzania bara na Zanzibar. Nina hakika kwa makatibu wengi na makatibu wasaidizi wa mikoa waliotoka bara, wengine ni mara ya kwanza kuja Zanzibar. Sasa hii ndiyo Zanzibar yenu. Hii ndiyo Zanzibar yenu. Nadhani mmeona yaliyopo na mtakapotoka hapa mtaendelea kuona yaliyopo. Hii ndiyo Zanzibar yenu. Ni imani yangu kuwa mafunzo haya mlioyapata yamewajengea uwezo, ujuzi na maarifa katika kutekeleza majukumu yenu ya kila siku na kwa kutanguliza mbele maslahi ya chama na muungano wetu kwa ujumla. Ndugu viongozi na vijana wetu, tumekutana hapa leo kuadhimisha miaka 62 ya muungano wetu Wa Tanganyika na Zanzibar, uliozaa nchi yetu nzuri sana inayoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunawashukuru wazee wetu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Sheikh Abeid Amani Karume kwa uamuzi wa busara na wenye tija waliochukua katika kuziunganisha Tanganyika na Zanzibar. Mtakubaliana nami kwamba uamuzi huu ulikuwa na ujasiri, maono na dhamira ya dhati kwa waasisi wetu katika kujenga umoja wa taifa letu hili lenye nguvu, mshikamano, ustawi na mustakabali wa pamoja. Tunapoadhimisha sasa miaka 62, ninayo fahari kubwa kutamka kwamba tunayo nchi imara yenye amani na utulivu. Katika safari yetu ya kujenga Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumepiga hatua kubwa ya kimaendeleo katika nyanja zote za kiuchumi, kijamii, kisiasa, kiutamaduni, kiteknolojia na kiusalama pia. Mafanikio haya hayakuja kwa bahati mbaya, bali yamejengwa, kulindwa na kuendelezwa kizazi baada ya kizazi kwa kuzingatia misingi ya amani, umoja na mshikamano tulioachiwa na waasisi wetu. Leo hii mimi niliyesimama hapa naitwa Rais wa awamu ya 6. Ina maana kuna marais wa awamu 5 zilizopita, na wote walihakikisha wanalinda na kuenzi na kukuza muungano huu hadi leo tulipoachiwa sisi mikononi kwetu. Kwa hiyo tunawashukuru viongozi wetu wote waliopita kwa kusaidiwa na chama chetu kuanzia TANU na Afro-Shirazi vyama vyetu hadi Chama cha Mapinduzi. Tunawashukuru viongozi wote waliopita kwenye serikali, lakini pia kwenye vyama vyetu vya siasa. Hivyo jukumu la kuendeleza kuimarisha muungano huu liko mikononi mwetu na hasa kwenu vijana wa Chama cha Mapinduzi. Nimesema nina fahari kusema kwamba nchi yetu kwa sasa ni imara, yenye amani na utulivu. Nimeacha neno mshikamano, na hapa ndipo nataka vijana tutafakari neno mshikamano. Tunavyokwenda hivi, mshikamano wa Watanzania unaachia polepole. Nadhani vijana mlioko kwenye mafunzo mmeambiwa haya, na nitakapofungua kongamano wakufunzi watalisema hili. Twendeni tutafakari sana mshikamano wa Watanzania. Na unaachia katika ngazi gani? Unaachia katika ngazi yenu vijana. Ngazi yenu vijana, mshikamano wa Watanzania unaachia polepole. Niwaombe sana vijana. Tumemsikia shekhe hapa anasema hata vitabu vya dini vimesema tumewaleta ili mshikamane wala msifarakane. Sasa vijana sasa hivi mnakuja na maneno tofauti. Kuna maneno yanaitwa shoti, kuna maneno sijui yanaitwa nini. Mnakuja na vitaminoloji vidogo vidogo vya kufanya mbaguane, muachane, msishikamane. Hili nalikemea sana vijana wangu. Niwaombe sana, rudini kwenye mshikamano. Msiharibu nchi yenu. Kamataneni, shikamaneni. Mkishikamana adui hana nafasi ya kupita, lakini mkikubali kutenganishwa, adui mnampa njia apite. Kwa vijana wangu, tushikamane ili Tanzania ibakie kuwa moja. Nimeona mmoja anawafanyia wenziwe mikono hivi. Inabidi twende na mshikamano na tufanyeje? Tupendane. Tupendane. Nataka niseme kwamba vijana oye, muungano huu sio wa serikali. Muungano huu ni wetu watu. Ni wetu watu, ni wetu wananchi. Leo hii, zamani Tulianza muungano wa vyama vya siasa, serikali alafu vyama vya siasa. Tulianza muungano wa serikali ya Mapinduzi Zanzibar na ya Jamhuri ya Tanganyika. Tukafanya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baadaye tukaja muungano wa vyama vyetu, na kujua kwamba umoja ndio mshikamano. Huko nyuma hapa Zanzibar kulikuwa kuna Shirazi Association na African Association. Wakaona tukiwa wamoja ndio tutaenda kufaulu vizuri. Wakaunganisha tukawa na Afro Shirazi Party. Ikafanya umoja ambao ulikuwa na mshikamano mkubwa, wakaweza kufanya mapinduzi ya Zanzibar. Wasingeungana mapinduzi yasingekuwa. Lakini tulivyoendelea, Afro Shirazi Party na TANU wakaona bora tushikane, tuungane ili Tanzania iwe na nguvu zaidi. Tukaunganisha, tukatengeneza nini? Chama cha Mapinduzi. Ingekuwa umoja hauna nguvu, wazee wetu wasingeungana huko nyuma. Umoja, mshikamano una nguvu na unalinda nchi. Ndio maana wazee wetu wameungana, wazee wetu wameshikana, nasi hatuna budi kwenda mwendo huo huo. Sasa sisi tunamaliza muda wetu, tunawakabidhi nyinyi. Hatma ya nchi hii iko mikononi mwenu, vijana wa Chama cha Mapinduzi. Lakini zamani huko tulikuwa tunahesabiana, huyu katoka wapi Zanzibar, huyu katoka wapi bara. Tumehesabiana, tumefika pamoja, tumefika pahala bara na Zanzibar wametengeneza familia. Uongo kweli? Wangapi wa bara wameoa Zanzibar na Wazanzibari tumeolewa kule, si ndio? Sasa mnapotaka kutengana watoto mtawapasua? Tuwe na upande, huyu anakwenda bara, huyu anakwenda Zanzibar, mtawachana katikati? Haiwezekani. Mimi kwangu nina vindengereko, lakini nina Wangoni pia ndani ya nyumba yangu. Sasa nitawachana katikati, niseme huyu mdengereko huyu Mngoni? Siwezi. Nina Wazaramu ndani ya nyumba yangu, nina Wapare ndani ya nyumba yangu, siwezi kuwakata katikati. Sasa huo ndio muungano tunaozungumza leo, si tena wa serikali tu. Serikali ilishasimama muda mrefu, miaka 62 sasa. Miaka 62 ni umri wetu sisi kwenda juu. Mimi sasa ni 66, wadogo zangu niliwapita miaka 4, ndio umri wa muungano huu. Kwa hiyo sio wa serikali tena, ni wa watu, ni wetu. Lazima tuukamate, twende nao, tuuenzi, tuudumishe na tuutukuze muungano wetu. Muungano oye! Vijana wangu, kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022, vijana ndio wanafanya sehemu kubwa sana ya taifa hili.